Nini mzee Keke?
Kuna nimesahau kidogo yani manake, lakini sio mbaya, si ndio hivyo?
Wenzenu wanasema njia ni ile ile na nyie kesho mnarudi.
Wenzetu kina nani? Kinachonipa kiburi ni kwamba cha kwanza kwanza kesho tuko nyumbani. Wewe unapaita Guantanamo Bay.
Mambo vipi mtazamaji wa Selebuye TV? Hii ni mtaa unasemaje kuhusu na hapa nipo na Keke Yanga ambaye tumekuja tuzungumze yale ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa kesho pale Guantanamo, wanapaita hivyo gereza ambalo lipo katikati ya bahari, na tumekuja tuzungumze kile ambacho kinaendelea. Wao wanasema wanafuzu kuelekea hatua ya robo finali na kwa kishindo, sio tu kufuzu kwa kishindo. Mimi swali langu kubwa kwa Keke Yanga ni moja tu, mzee Keke.
Naam. Niambie.
Hivi kesho mtakuwa na mechi pale Guantanamo, nyinyi mnapaita hivyo, na mechi ya kesho kuna uwezekano wa mchezaji ambao ni muhimu pia kwenye eneo la kiungo, kwa maana Damaro Camara hata kuwepo katika mchezo wa kesho. Je, unaona kuna pengo lake?
Mimi ninachoamini ni kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na management ya Young Africans, wachezaji wote wako quality, si unanielewa? Sasa mchezaji Damaro Camara ana kadi tatu kama sikosei za njano, si ndio hivyo? Sasa kesho hatakuwa na nafasi ya kucheza, na kwa sababu kesho hatocheza, maana yake tuna viungo wengine ambao ni quality kabisa, ambao mimi sioni kama kutakuwa na pengo pale. Kuna viungo ambao kuna Mudathir Yahya, kuna Duke Abuya, kuna Andabwile pale katikati, kuna Max Nzengeli. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho kitapungua pale katikati.
Mudathir Yahya kwa msimu huu inaonekana kama kiwango chake kimedrop. Unaona kweli atatoa kile kitu ambacho pengine Damaro anakitoa?
Unajua hata Mwamnyeto pia watu walisema amekwisha, amekwisha, lakini nadhani sasa hivi unaona alivyo quality player, si ndio hivyo? Kwa hiyo inategemea tu na jinsi atakavyoamka kesho. Mudathir Yahya atawapa mapenzi wa Yanga kile kitu wanachostahili kukipata.
Mnafuzuje kesho?
Uhakika upo kwa sababu huyo JS Kabylie kwake tulidraw, tulitoka 1-1, si ndio hivyo?
Lakini mlipelekewa moto unajua.
Haina shida ishu ya kupelekewa moto. Si unajua mtu anapokuwa nyumbani, wewe huwezi kuja kupigiwa kwako bwana. Kwa hiyo una uwezo wa kupambana kivyovyote vile na unakutumia mbinu zote za kivita ili uweze kushinda mechi. Kwa hiyo mimi naomba nikutoa wasiwasi kwamba siku ya kesho lazima tunafuzu na kesho lazima dude liuawe.
Imeonekana kocha wenu ni kocha ambaye anaingia kwa nidhamu kubwa sana, kwa maana mara nyingi anaonekana ni kocha ambaye anazuia sana. Unafikiri mechi ya kesho inahitaji mchezo namna ile?
Kesho, mechi ya kesho inahitaji kufunguka na inahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo maana yake kesho hakuna sababu ya kulinda. Maana yake full back zetu zote ziko vizuri na katikati center back zetu ziko vizuri na washambuliaji wote wako vizuri. Kwa hiyo uhakika wa mechi ya kesho ni kwamba tunashinda, lakini falsafa aliyoitumia kwa mechi ya Ahly na mechi ya AS FAR Rabat, kwa ushauri wangu namuomba hiyo falsafa aitengue, tutafute watu waingie kwa spirit kubwa ili tuweze kupata mabao na tuweze kushinda mechi ya kesho.
Nini kinakupa kiburi cha kwa kuwa unasema kesho mnashinda?
Kinachonipa kiburi ni kwamba cha kwanza kwanza kesho tuko nyumbani. Wewe unapaita Guantanamo Bay. Kwa hiyo kesho bwana na wewe ukiwemo.
mnapaita nyie hivyo, Hapana, mimi ni nukuu yenu hiyo, mimi nimenukuu.
Haina shida hata kama hauma. Sasa sisi wenyewe on our own side ni kwamba kesho watu wanakuja kwenye gereza letu lililo katikati ya bahari, lazima tuwashenyente kesho. Uhakika uliopo wanakufa goli 3 kwa beseni.
Wenzenu wanasema njia ni ile ile na nyie kesho mnarudi.
Wenzetu kina nani?
Wapinzani wako?
Sisi hatuna wenzetu bwana. Mimi unajua mimi hao jamaa sitaki kusikia habari zao kwa sababu wamekwisha feri. Wanatoa mchango gani? Watulie, sisi ambao hatujaferi, kesho tuonyeshe kiwango.
Wamekwisha feri wakati kama kesho na wao wakishinda mnafikisha point 5. Leo wakishinda.
Wakishinda leo. Sisi kesho tunashinda. Kwa hiyo tutakuwa tunalinganaje point? Wao wanafikisha 5, sisi tuna 8. Kwa hiyo tuwezi kulingana nao. Mimi ninachokwambia ni kwamba hawa jamaa wamekwisha feri. Ni sawa na mfamaji aishi kutapatapa. Kesho wanaenda kumalizia mechi, manake washinde wasishinde, hawana lolote, hawaendi popote. Yani manake wao kesho wakishinda tunawakaribisha NBC kwa kishindo. Sio, unanielewa?
Na mzee, sawa kwamba kesho wakishinda wao washamaliza, lakini pia na nyie inaonekana ni kwamba mbali na nyie kushinda, lakini mnamwombea njaa AS FAR Rabat. Hii unafikiri itakuwa na madhara gani kwa timu yenu kesho?
Yani iko hivi, siku zote adui lazima muombe njaa, si ndio hivyo? Sisi hatuwezi kumwombea AS FAR Rabat akashinde kwa Ahly.
Lakini kwa nini msishinde mechi zenu hadi mwanze kuombeana njaa?
Haina shida. Yani manake hapa tuko kwenye mchezo wa mpira, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana mtu kwenda na kushinda, hiyo sasa ni utaratibu wake. Akiferi sisi tunaondoka, si ndio hivyo? Kwa hiyo manake challenge yako wewe ni fursa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuferi kwake ni fursa kwetu, si ndio hivyo? Na wenzetu wanapiga makelele, oh, tuna calculate, tuna calculate. Sasa sisi lazima tukalculate kwa sababu si bado tuko kwenye game, na wewe utakalculate nini wakati tayari umekwisha give up? Kwa hiyo sisi tuna tofauti kubwa na hawa wapinzani wetu.
Utofauti wenu ni upi mzee?
Utofauti wetu, cha kwanza, wao wamecheza mechi 8 wana pointi 2. Sisi wamecheza mechi 7, si ndio hivyo? Wana pointi 2. Sisi tumecheza mechi 7 tuna pointi 5. Kwa hiyo sisi ni quality. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, quality yetu bado inatufanya tuendelee kuwa katika mashindano.
Ili swali nilikuuliza, kuna siku nilikuuliza mzee Keke kwamba mbali na kwamba nyie mnaonekana mna quality, lakini kwa nini imekuwa ni changamoto nyie kuwafunga Ahly nyumbani wakati ambao wao walikuwa na dominate, ilikuwa ni swala kawaida wao kuwafunga Ahly nyumbani?
Iko hivi, unajua inategemea na football techniques ya siku hiyo, si ndio hivyo? Match techniques. Kwa hiyo mtu anapokuwa quality sawa na wewe ukiwa quality, sasa maana yake kinachokuja kuamua mchezo ni maana yake ni zile mbinu za kificho, either penetration pass, either speed zile tunaita nini,
Nini mzee Keke?
Kuna nimesahau kidogo, yani maana yake, lakini sio mbaya, si ndio hivyo? Lakini all in all ni kwamba Ahly tulidraw naye hapa, si ndio hivyo? Kule kwake akatufunga. Maana yake wakati tunaenda kwake alituzidi techniques, si ndio hivyo?
Sio kwamba aliwazidi quality.
Sawa, haina shida, alituzidi quality, lakini quality manake kutuzidi techniques, manake akiwa na techniques ya hali ya juu, manake ametuzidi quality, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa mimi ninachokisema, yeye Ahly kwake alituzidi quality, si ndio hivyo? Alivyokuja hapa tukalinganisha quality, ndio maana tukadraw. Lakini all in all, mimi ninachotaka kukisema ni kwamba kesho dude linakufa.
Linakufaje?
Kesho lazima mtu afe tatu. Yaani hiyo haina mjadala. Na mimi naomba ni qualify. Unajua siku zote mimi wanapenda kuwa na reference.
Ndio.
So, unajua mimi ni mtu wa shule, ni mtu wa madaftari, ni mtu wa vitabu. So unanielewa? Sasa naomba ni cite.
Ndio.
Sawa? Wakati tunacheza na CR Belouizdad kwake alitufunga 3-0, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini alivyokuja hapa Belouizdad tulimnyuka 4-0. Kwa hiyo hiki kitu mimi naomba ni qualify kwamba kesho huyu mtu tumedraw naye kwake, kesho anakuja kwetu kwenye uwanja wetu, kwenye ardhi yetu, mahala ambapo tunatambia sisi.
Lakini mzee Keke, Sasa kama kwao mlipelekewa moto wa namna ile, kesho mnaweza vipi kushinda mabao matatu?
Unajua, naomba nikwambie kitu. Unajua ile ni timu inacheza, si ndio hivyo? Sio kwamba timu ile inacheza singeri, inacheza mpira, si unanielewa? Kwa hiyo
Una maana gani mzee Keke?
Wewe unaniambia kwamba kwake alitupelekea moto.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama siku hiyo kwake tulikuwa hatuchezi mpira, tulikuwa tunacheza singeri, Au tulikuwa tuna, kwa hiyo manake yeye alikuwa anacheza akiwa anatafuta point, si ndio hivyo?
Mnapelekewa moto. Ndio.
Na advantage ya kuwa nyumbani ilimbeba, si ndio hivyo? Kweli alitupelekea moto mwishoni mwishoni, lakini kwa sababu ya quality ya wachezaji wetu, si ndio hivyo? Na mbinu za kocha na mbinu za benchi letu la ufundi zilitubeba tukawa tumedraw kwake, si ndio hivyo? Lakini naomba nikwambie kwamba kesho kazi ipo. Yaani kesho piga ua geuza, lazima tufuzu.
Changamoto yenu mzee Keke ni kushikilia bomba. Nikisema si kushikilia bomba unanielewa?
Naelewa.
Unafikiri kesho mtaweza kushikilia bomba?
Naomba nikwambie neno. Unajua Ahly ni team giant, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kucheza na Ahly lazima uiheshimu Ahly, si ndio hivyo? Ukifunguka ovyo ovyo unapigwa mpaka unachanganyikiwa, si unanielewa? Lakini timu ya kesho ni ya kawaida kabisa, si unanielewa? Kwa hiyo kesho tutafunguka, tutafute mabao na mabao hayo yatatufanya sisi tufuzu kesho kwenda robo finali.
Unaambia nini watazamaji wa Selebuye TV?
Watazamaji wa Selebuye TV nawaambia tu kesho waje uwanjani, wenye kuingia vibanda umiza, wale wanaoweza kwenda Amani Stadium kama mimi, kesho nitakuwa Amani.
Unaenda kweli?
Naondoka asubuhi. Kesho nitakuwa Amani Stadium. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans Mara popote wanapotusikiliza na kututizama na wale wanaotizama Serebule TV, kesho waende kutizama mpira.
Hivi mzee Keke, tumalize na hili. Hivi kwa mfano kesho usipofuzu kesho itakuwaje?
Yaani siku zote unajua huwa hatutangulizi shida kwenye mafanikio. Kwa hiyo naomba nikwambie hivi, sisi tunakwenda kufuzu. Sasa we mtangazaji, kama unatanguliza shida, unatuombea matatizo ni wewe. Sisi kesho tunaenda kufuzu. Matatizo jiombee mwenyewe, tutakie heri, baraka na fanaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam, ili kesho tuibuke kifua mbele.
Unaanza kupiga na maombi.
Yaani unajua dua Mwenyezi Mungu bwana ni wa kumuomba muda wote. Kwa hiyo ndio maana nikasema sisi tunaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam wake Muhammad, Kesho mambo yaende vizuri.
msije mkagao msije mkagao utamu kesho.
Hatuna utaratibu wa kugawa utamu. Kesho jioni tukutane.
Bwana, hayo ni maneno ya Keke Yanga, anasema kesho wakutane, sitakuwepo. Kesho wakutane, kwa maana mashabiki wa Yanga wakutane, wafurahie, ambapo ni siku ambayo watafuzu kwa kishindo. Sio maneno yangu.
Sasa nisikilize mtangazaji, unajichanganya. Nimesema watazamaji wa Serebule TV.
Kumbe watazamaji.
Sasa kama hutaki watazamaji wako waingie uwanjani useme ili na mimi nisiingie uwanjani. Ili ukose cha kupost.
Jamani, kutakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa Serebule TV. Mimi ni Mr. Kijiwe.